Viongozi wenzangu, tuwache kusumbua rais. Rais amechaguliwa ili tuweze kupanga maendeleo na kusimamia maendeleo ya Wakenya milioni 45. Rais hajachaguliwa kushughulikia watu 5, 6 wa upande hiyo nyingine. Sasa haiwezekani kwamba kwa miaka 4 watu wawili, watu watano, sita wanamsumbua rais ati tubadilishe katiba kwa sababu ya tamaa yao ya kutafuta vyeo. Saa hizi hiyo imeshindikana, tena wanazidi kusumbua rais saa hizi ati sisi utupange kama watu ya NASA. Sasa rais anasumbuka na hiyo watu kujaribu na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine anasema hawezi kufanya kazi na huyu mwingine. Sasa wanamsumbua rais badala ya rais kufanyia kazi wa Kenya. Sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga na tamaa yao na kiburi yao na mambo yao ya ego kubwa, mpaka Kenya imekwama kwa sababu wanaume wachache hapo wanazunguka wakitafuta mambo yao. Tunataka tuwaambie nyinyi, wakati mnaendelea na confusion, Wakenya wale wengine wote tayari wamejipanga, tunawangoja. Ama mnasemaje watu wa kanisa? Sisi tumejipanga na tunajua dunia tunaenda namna gani, na tunajua ni uchumi kwanza. So mimi nataka niwaambie hawa, wacheni kupoteza wakati ya rais. Nyinyi kama hamuwezi kujipanga, tutakutana na nyinyi huko mbele. Wacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Rais si mfanyikazi yenu nyinyi peke yenu, ama namna gani? Tunaelewana? Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Hapana, hapana. No.